Shughuli hii ina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kutuleta pamoja Watanzania wote wale ambao tumejaliwa leo kuwa na afya njema kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo kwetu ni muhimu sana kwa sababu yanasaidia hasa kutuweka vizuri kiafya na unatuweka vizuri kufanya shughuli zetu za kila siku tukiwa na afya njema zaidi. Lakini pia kauli mbiu ya michezo ni urafiki na afya bora. Tunaweza pia kukutana hapa tukabadilishana mawazo, lakini pia kufahamiana kwa ujumla wake. Najua tuna watumishi wa umma hapa leo. Uwanja wetu huu wa Jamhuri uko wazi kila siku kuanzia saa 12 asubuhi. Tunaowaona hapa sana sana ni wabunge na vikundi mbalimbali vya michezo kama vile Mkombozi na vikundi vingine. Huu uwanja ni wetu kwa ajili yetu sote. Tutumie angalau dakika 5-10 kwa kufanya mazoezi. Lakini baada ya kazi jioni, basi unaanza kuzunguka nyumba yako, unaizunguka na nyumba ya jirani, unazizunguka nyumba 5, 6. Ukitoka jasho ni kipimo tosha kwamba mwili wako sasa umechemka na uko tayari kufanya kazi. Unapofanya haya ni lazima kila halmashauri zetu huko kwenye wilaya zetu tuandae viwanja vitakavyowezesha wananchi kwenda kufanya mazoezi. Tunavyo viwanja vya michezo, viwanja hivyo vitumike, kama vipo viendelee kuimarishwa, na kama haviko tuanze kuviandaa viwanja ili kuruhusu wananchi kufanya mazoezi kwenye maeneo hayo. Maafisa utamaduni, maafisa michezo wa kila halmashauri, ni muhimu kila mmoja aunde vikundi vya wananchi vinavyohamasisha jambo hili la kufanya mazoezi. Tuwapongeze CRDB kwa sababu wao wanaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mwaka jana alizindua zoezi la mazoezi ya viungo kwa pamoja kwa lengo la kuwaleta watu wote pamoja, na ndio kwa sababu CRDB Bank wamekuja na kauli mbiu ya bonanza hili kwa kuliita Pamoja Bonanza. CRDB hongera sana, na kwa kweli utamaduni huu mkiendelea nao mara kwa mara utatusaidia kutuweka fiti kama unavyoona saa hizi watu wamechangamka.